Leo tulikuwa tuna shauri ambalo alikuwa anaendelea kujitetea mwenyewe, lakini sisi kama maofisa wa mahakama lazima tuwepo kuangalia ni namna gani shauri hili linaendeshwa. Kwa hiyo tulikuwepo, tumesikiliza. Ni nini tunaweza tukawaambia Watanzania ambao wameshindwa kusikiliza mwenendo wa shauri kwa sababu halikuwa live kama siku zingine ambazo Watanzania walitegemea. Kwanza, upande wa jamhuri umesoma ushahidi wao, na ushahidi wao wamesoma takriban mashahidi 30. Mashahidi 19 ni askari polisi, mashahidi 11 ni mashahidi ambao hawajulikani, ikiwemo ni watu waandishi wa habari na wengine kutoka ofisi ya msajili wa vyama, kwa mujibu wa kilichosomwa mahakamani, kwa sababu ilikuwa mahakama ya wazi. Na baada ya kusoma kwa mashahidi hao, Mheshimiwa Tundu Lissu alitoa kauli yake kutokana na ushahidi wake, na akasisitiza kwamba atajitetea kuhusu nini kwenye hilo shauri. Kwa hiyo ameweka wazi mahakamani kwamba yeye atazungumza, atajitetea, lakini pia atatoa maelezo yake kwa kina, na leo akatoa baadhi ya maelezo yake kuhusu historia yake, alipotoka, na kwamba yeye ni mtu anayeheshimika. Amekuwa mtetezi wa haki za binadamu toka miaka ya 80 na mara ya kwanza amepigwa kura mwaka 1985. Kwa hiyo amesoma shule akiwa mwanaharakati, ameendeleza hizo harakati zake mpaka alivyokuwa mtu mzima. Kwa hiyo kwa kifupi anasema kwa kauli yake, he is the man of good character. Ni mtu wa heshima, hawezi kuwa mtu mchochezi au hawezi kuwa muhaini dhidi ya taifa lake. Kwa hiyo amesisitiza kwamba no reform no election ni kauli na sio kosa la jinai, na yeye amesema sio kosa la jinai, na Mahakama Kuu atasisitiza kwamba sio kosa la jinai. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ameeleza. Shauri hili linakuja lini baada ya maelezo haya? Baada ya maelezo haya kusomewa, tunasubiri Mahakama Kuu tarehe na muda na wakati itakayotupangia. Kwa hiyo hakuna tarehe nyingine kwamba itakuja lini tena hapa Kisutu hii kesi ya uhaini. Kwa hiyo ikitajwa ni Mahakama Kuu na kuanza kusikiza moja kwa moja mashahidi. Kwa hiyo kimsingi hicho ndio ambacho kimetokea siku ya leo. Kimsingi leo kulikuwa kuna uamuzi wa mahakama ya hapa Kisutu, na mahakama hii ilitoa uamuzi kwamba shauri hili kwa level ya leo haitakuwa live. Na sababu ameeleza hakimu kwamba ni kwamba mashahidi watajulikana. Lakini tumesikiliza na tunasema kwamba tutakapofika Mahakama Kuu tutaomba tena Mahakama Kuu, ni lazima watu wasikilize, kwa sababu shauri hili ni shauri la kisiasa, linahusu maslahi ya watu, linahusu watu wengi, linahusu wanachama wengi wa Chadema na wasiokuwa wanachama wa Chadema. Kwa hiyo tutafika Mahakama Kuu, tutamuomba jaji ili mwisho wa siku watu wasikilize nini kinaendelea kwenye shauri hili.